Kwa taarifa hiyo. Mwezi mmoja tu baada ya naibu rais Kithure Kindiki kuhudhuria ibada ya kwanza ya shukrani katika kanisa la Jesus Palace of Praise JPP Mwatate tangu kuapishwa kwake kuwa naibu wa rais, ahadi yake ya kununua gari kwa mchungaji Evans Kiju wa kanisa hilo imetimia baada ya gari alilonunua kuwasilishwa rasmi na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika. Kiju aidha amewataka Wakenya kuheshimu viongozi, vilevile kuwataka viongozi wa kidini kuwatunuku wasiojiweza katika jamii na sadaka zinazotolewa na viongozi mbalimbali badala ya kuzirejesha. Julius Marike na ukamilifu wa taarifa hii.
Ni furaha na shangwe katika kanisa la JPP Mwatate baada ya ahadi iliyotolewa na naibu rais Kithure Kindiki kwa mchungaji wa kanisa hilo la JPP Evans Kiju kutimia. Evans Kiju katika mahubiri yake akitoa wito kwa Wakenya kuheshimu serikali na uongozi wake, akitoa wito vile vile kwa viongozi wa dini kutoregesha sadaka zinazotolewa bali kuwazawadi wale ambao hawajiwezi katika jamii. Tupate kusikia kauli zao.
Naibu wa Rais akiwa hapa, Profesa Kithure Kindiki aliahidi ya kwamba atamnunulia Apostle Evans gari. Na leo tumekuja hapa kuleta ile gari ambayo alikuwa ameahidiwa.
Wakenya tuheshimu mamlaka. Tuheshimu serikali, tuheshimu kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, pamoja na Deputy President Professor Kithure Kindiki. Tuwapatie time wafanye kazi. Tuliwachagua wafanye kazi, watuongoze, na hatuko supposed kuwaongoza vile watafanya. Na ikiwa tulikuwa na uwezo wa kuongoza, tungeongoza basi. Lakini kwa sababu hatukuwa na uwezo, tuliwakabidhi uwezo watuongoze. Ya pili ni kwa viongozi wa dini ambao wanapokea sadaka na kuiregesha. Ni laana, na si laana tu kwako kama kiongozi wa dini, ni laana hata kwa kijiji na kwa nchi unayotoka, unailaani mwenyewe. Kwa hivyo niombe, hili si swala la kufurahiwa, na please niombe maaskofu wale mliregesha fedha kwa sababu imetolewa kutoka kwa rais wetu, jambo hili lisirudiwe Kenya. Fanyeni, peaneni. Kuna maskini wengi Kenya wanahitaji msaada. Kuna wanafunzi, kuna nyumba za mayatima, kuna wanawake wajane. Hata ni heri mbebe hizo vipawa mpelekee mayatima wale wafurahie, ikiwa hamtazihitaji. Lakini msizungumze wala kuonyesha wazi vile mnavyofanya. Ni chukizo machoni pa Mungu na hata mbele za wanadamu.
Namna ndio ujumbe wake Evans Kiju, ndoto yake ikitimia na ahadi ikitimizwa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.